Muongoze.
Jamaa kamtoa mkewe, bwana kuna surprise ambaye mkaribu na surprise namba sijui, nikasema sawa baba, nimeleta hapa ngoja nimpigie ndugu yangu. Hatari.
Yaani gari ina thamani hadi wakatafuta kidari wa kukileta.
Baba wakasema bwana mkali ndio bo boxer bondia. Iwe unaendesha huku unailinda, akasema sawa. Ndio faida ya boxing inalipa. Koi mzungu mwili mkubwa kile hajaita ajendeshe. Nimeleta mimi kidari mbavu. Alipigwa dili Mwakinyo, Mwakinyo njoo sawa, hamna mimi nina maumivu. Nataka kupigana hivyo likosi, sasa mkali twende. Watu wana hela mwanangu. Watu wana hela za kuchezea. Baba, sio Benz kawaida. Hii inaitwa sijui Z class. Benz baba hii.
Milioni mia ngapi hiyo?
Inaweza kama milioni 900. Uongo 900. Inaweza kama milioni 300 mia ngapi? Watu wana hela man. Bosi vipi?
Nakwambia
Uko mwenyewe huko pembeni, kaa pembeni tuongee.
babu alishaka.
Angalia, nimeshafika niko hapa nje.
Uko hapo nje shafika?
John naye basi.
Sasa sana sasa. Bado hajashtuka hapa, hajajua chochote.
Mimi nakwambiaje, wewe fanya hivyo, njoo hapa msogeze hapa, mfunge kitambaa, funga na kitambaa, njoo hapa, niko hapa chapo.
Kwa nini nje?
Njoo nje. Hapa hapa mlangoni. Hapa chapo, hapa hapa mlangoni.
Hapo.
Hapo. Oya, nikwambia maensa kama sisi kwa na hela kazi haiwezekani. Wewe baba yenyewe tajiri. Bosi wangu, lakini ukiona mwili wake. Watu, yaani mtu mwenyewe anakuwa kama kituko. Ila sisi maensa mko na hela nyingi. Sasa mwanangu gari hili. Yaani mimi nimpe nimuongezee gari kwa sababu ya hichi tu kidogo. Sifanyi ujinga huo.
Na mchumba hajui chochote.
Baba mchumba hajui chochote. Maana mchumba hajui chochote ndugu yangu. Oh, ana gari kama unavyoona, gari njoo njoo, gari kali, maua kila sehemu. Bwana ndugu yangu.
Baba, si mchezo baba.
Baba. Na una puto moja, liputo moja 300,000. Una puto mangapi? Puto moja 300,000.
300,000.
Puto moja Kuna puto mangapi?
300,000. Baba, wewe mchezo.
Hatari.
Oh, kadi ipo au haipo?
Kadi hii baba. Mambo sio mengi. Kadi hii hapa hii. Hii kadi. Sasa kadi sitaki muonyeshe jina kwanza. Kadi akija mwenyewe akikabidhiwa na gari itakuwa hivyo ndugu yangu.
Watu wasiseme oh ni yale magari ambayo hayana kadi.
Watu waseme oh. Shemeji yenu yule. Baby. Baby. Bye. I love you. Anaona kama gari langu kumbe nimetumwa.
Umetoka kutuma nauli wiki tu iliyopita ukaliwa Zanzibar.
Sasa akiona ndo baadaye nitamwongopea gari nataka nikupe wewe. Unajua maisha mbona?
Hata tumuone, tukamuone basi ndugu yangu.
Njoo tukamuone tajiri basi ambaye
Tukamuone. Anataka kukabidhi mchumba.
Tukamwona tajiri.
Ujue.
Yaani kupishana naye kweli baba?
Sisi tumekuja tu.
Ngoja tukamuone.
Sasa ngoja pia sema gani.
Sema sana. Ah, wewe tuende tusijali.
Mimi kila saa kuingiza nasikia kizunguzungu.
Mara moja tu sasa hivi unafika. Sasa hivi.
Makini. Taratibu, taratibu. Bwana kufungue. Taratibu, taratibu. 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 Haya, hapa hapo subiri. Subiri nikufungue baby. Subiri nikufungue. Subiri nikufungue. Tulia hapa hapa. Subiri nakufungua, nakufungua, nakufungua baby.
Okay.
Please. Please, kipenzi cha moyo wangu. Kipenzi cha moyo wangu.
1, 2, 3.
Pili, tatu.
Oh my God.
Anaitwa CHANUO, anaitwa CHANUO.
Oh my God.
Na huyu baba anaitwa YJ, anaitwa CHANUO. Na huyu baba anaitwa YJ. Tena baba, mpe funguo yake, mpe funguo yake. Tanda. Vijana tutafuteni hela. Vijana tutafuteni hela. Tende.
Oh, Mungu jamani.
Tende.
Ee Mungu.
Tende. Mungu, kwa nini msingeniumba jinsia ya kike mimi? Kwa nini Mungu singeumba
Baby, toka mnafiki.
mnafiki? Tanda. Tanda. Maua mafuto hayo.
Baby, I love you.
Mwah.
Thank you. Mungu wangu.
Vijana tutafuteni hela.
Mungu wangu jamani.
Baba, ingia, ingia, ingia. CHANUO, njoo, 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 njoo mbele. Njoo, njoo, njoo kushike mama.
Oh my God, baby, I love you.
I love you kweli hapo sababu ya gari.
Kamuingize mbele, kamuingize mlango wa mbele kule. Nenda kamuingize.
Oh.
Nenda naye wenyewe, nenda naye.
Tanda.
Wewe ni mnafiki sana baby, I swear.
Mnafiki.
Wewe ni mnafiki baby.
Mimi baba mpango mzima kwa mtoto wangu.
Wewe Mbanga.
Mnafiki ana faida. Chuma baba. Oje fungua kwa. Hii hapa. Unajua ni gari sichanuo, sio kwa nitalilisha shoga yangu.
Baby, jamani mume wangu jamani, nakutegemea.
Baba, hii hapa. Mtoto wangu saidie. Hiyo. Push to start wanangu. Push. Tangu nizaliwe sijawahi kumiliki hapa.
Thank you.
Ningekuwa mwanamke mimi ungenikoma.
Oh God.
Usilie sana kule. Kwa madeni usingepata.
Wewe gani wewe?
Mama na kadi yako. Sio kasema kwa binadamu wa Chelsea sema oh sugar nini?
Say thank you.
Baba.
Mwonyesha jina, mwonyesha jina, sasa kama nini? Mwonyesha jina, mwonyesha jina.
Waambia ni wanafiki unasema oh. Basi basi kwa hotelini jamani. Waje kae kule upande wako ndugu yangu. Watu akasema kama Isa tambua, akasema kama Gigimane, onyesha tu kadi hiyo.
Oh God, thank you. Oh my God. Oh my God.
Waje kaa kwenye gari yako, kaa kwenye gari, hiyo gari lenu. Japo kwa umetoa wewe. Ila uso wangu unene na gari hata muendani. Wewe lako Prado. Basi wanaona basi wakewe nyinyi.
Sawa, kali.
Yes.
Kali.
Ah, bwana, mimi bwana niseme bwana ndugu yangu. Bwana sijui kwani singeomba mwanamke. Maana ningeomba mwanamke mimi inawezekana gari nguvu riziki yangu. Maana kwa uzuri anipate uchanuo. Bwana kiukweli brother Waije nikupe hongera. Hongera mwanangu, hiyo kitu kidogo. CHANUO rafiki yangu, mimi nakupenda sana. Unaweza kuona sijui namna gani vile nakutania kwenye mitandao ya kijamii, lakini nakupenda sana. Hii sio kitu kidogo. Brother Waje hongera. Hongera sana. Yaani wewe hujaonga ila umegawa. Kwa sababu vitu vidogo sana kwako. CHANUO hongera. Naomba ombi langu mkosane na wote, sijui mwenye kufanya nini, lakini kutoka hapo naomba ukampe yote au ukampe vyote. Sio masiala. Mwanangu bwana Oje nipigia simu baada mkae na kanifanya hivi na hivi na hivi, kama mwanangu fanya. CHANUO ni msichana mzuri, lakini pia kwenye kari yake pia itampushi. Najua CHANUO ana gari, nishakumwona sijui kama ndio, lakini hii pia itakuwa imemuongezea kitu kikubwa kutokana na hadhi yake. CHANUO ni msanii mkubwa, mimi shabiki yake namkubali sana, lakini Oje ni bosi wangu, kaka yangu, mimi ni chawa wake. Maisha akinipiga ambaye Oje nitumie laki, laki mbili. Ila sasa vile unaniuma Oje, nikupigia simu anapokea huo. Usifanye hivyo bwana. Au apokea ana njaa huyo. Usifanye hivyo Oje. So hongera sana jamani, hongera sana brother Oje. Wanawake bwana.
Sio leo kuna AJ kisha kuta na kingasi unampakia itakuwa sio vizuri bwana. Brother AJ. Asante ndugu yangu pia hongera kwa maki umemheshimisha CHANUO, umeheshimisha Bongo Movie nzima. Yaani maki Bongo Movie zote umetuoa.
Sawa, CHANUO tuwaambie bwana kitu kuhusu zawadi, umeipokeaje? Kwanza hongera bwana.
Thank you.
Hongera sana. Jambo zito hili.
Thank you. Yeah.
Benzi sio kilikuu.
Yeah. Sikujua kwanza. Aliniambia tunatoa dinner. Yeah, so I'm so happy.
Unampenda kweli?
Yeah, unajua nasikia vitu vingi sana kwenye mitandao baby. Wewe ni comment zinakuwa zinaniumiza sana, watu wengi wanaongea kwamba mwanaume wangu ana kitambi. Yeah. Lakini mimi sio mtu wa six pack kama mkali wenu. Naangalia sana malengo yangu. Napenda watu ambao wananipa akili ya maisha.
Naangalia malengo yako, naangalia.
Hela.
Naangalia watu wanaonipa akili ya maisha, watu wenye six pack hawatoi akili ya maisha, but watu wana vitambi wanatoa vitu vingi sana kwa sababu wamepitia mengi na wanapambana.
Akili ya maisha hela.
Kelele bwana. Unanisikia? Hivi nani mwenye six pack ukaona anatoa gari kiuhalisia? So, I'm so happy. Na namshukuru sana mwanaume wangu, wanamsema vingi sana kwenye mtandao, lakini hawajui ananipa nini, but leo wataona ni kitu kikubwa sana kanifanyia. Thank you baby. Thank you my husband.
Sawa, CHANUO wewe ni msanii, mwigizaji na ni mtu maarufu pia. Siku mbili hizi bwana tumeona akiweka kwenye mitandao pia watu wanapea na mazawadi, wengine wanajizawadia, lakini story imekuwa kadi unayo? Bwana kadi iko wapi?
Bwana kwenye kadi hapo naomba nimtetee. Huyu hapo na jina lake. Mimi nikojua anaitwa CHANUO tu, CHANUo nchakali. Lakini kumbe jina lake bwana ni hii Zaudia Shabani Rajabu. Hili hapa. Zaudia Shabani Rajabu. Kwa ndugu yangu mzee Shabani Rajabu kwa kukabidhi kimwali wake. Bwana mzee, kuna watu wamezaa bwana. Mzee Shabani Rajabu kazaa. Bwana ili hapa kadi jamani. Sio kasema kama Gigimane sijui wake Isatambua sijui akasema oh hizo mambo Gigimane bwana.
Kwa hiyo kadi mambo kwa ushahidi.
Yeah.
Hizo mambo sio kina Dulvani bwana, hizo mambo kina Juma Lokole bwana, huyu bwana AJ kiboko bwana. Waje ndugu yangu na mimi hata paso basi.
Waje tuambie kidogo bwana kuhusu zawadi, ulifikiria nini na kwani imekuwa ni surprise?
Kadi yako.
Nimemwona mke wangu anapata tabu sana. Ndio maana nikaamua kumzawadia zawadi ndogo kama hii.
Hii ndogo baba una hatari.
Ndogo.
Wewe ni mnafiki.
Zawadi ndogo sana lakini nadhani itamfariji.
Yeah. Sisi tumeona tu gari kama ni Benzi. Wewe unaweza ukatuambia ni aina gani ya Benzi pengine?
Benzi toleo jipya. Benzi toleo jipya na nimeagizia kutoka nje. Kwa hiyo ilivyoingia tu nikafanya process zangu taratibu bila yeye kujua. Lakini nimenunua bei kidogo. Sio sana lakini bei kidogo.
Bei gani?
Unaweza ukashare na sisi gharama zake
Nimenunua 250.
milioni 250.
Shingapi?
Milioni 250.
250.
Baba wewe una hatari wewe. 250. Mimi haja kunipa hata milioni 1 kwa pamoja sha kunipa. Bosi lazima niseme ukweli mbele ya mkeo hapo.
Iangalie tathmini vizuri kama unaona sema uongo
Lakini laki mbili ngapi? Tunaiona na tumechukua milioni 250.
ni cash taslim.
Yaani umempa demu na
Mara nyingi mtu anapomfanyia mpenzi wake kitu kama hiki, kuna kitu ambacho kimemsukuma, yani kuna vitu je, mtu akiwa haeleweki uweze ukamfanyia vitu vikubwa kama hivi. Ule msukumo mpaka uko na da, hebu ngoja nimfanyie kitu.
kiboko hiyo.
Nikwambie kitu, mimi ni mjinga sana kwenye mapenzi.
Wewe akimkamata mmea watoto.
Alafu ni mtu bwege. Kwa mimi hata mke wangu akinikosea huwaga mapema sana namsamehe. Yaani mimi kanikosea lakini mimi ndo namuomba msamaha ili bali aweze kufurahi. Mimi ni chizi.
Sasa ikitokea amekukosea wewe ndo unamwambia msamaha.
Mimi napenda kwanza amani ya moyo. Napenda mke wangu tunafurahi, tuna raha, tunahangaika hivi na hivi.
Huyo CHANUO kafundwa. Kungu huyo.
Tunajua mambo ya mitandao bwana. Leo hii tunapandisha story, CHANUO zawadiwa gari milioni 200, na kabla tutaanza kusema sasa anapewa gari, nyumba anayo. Si kwa nini asingemjengea?
Sasa maskini hao.
Unajua mambo ya walimwengu tena. Hebu tuachilie.
Na siku zote mtu anayejali kitu na maana hana. Angekuwa nacho na anajua kweli hichi kitu ni thamani yake ni hivi, na kuhusu nyumba kila kitu everything. Pia ataona pia zawadi yake. Lazima nimfanyie. Siwezi kumnunulia gari afu nyumba nishinde. Nyumba kitu kidogo sana mjomba. Kwa hiyo nitamfanyia vitu ambavyo vinapaswa kufanyiwa. Mtoto wa kike apigwi. Mtoto wa kike anabembelezwa kwa pesa. Huyu akilia tu natoa pesa nampiga nazo. Yaani nikimwona hana raha, naingia ndani natoa dola nampiga nazo uso. Kwa hiyo sipendi kumkuta afanyaje, anaumia au analia.
Au maneno.
Muda wote napenda kuwa na furaha.
Amani.
Amani hapa sana kama chawa hapa. Na mshahara wangu ukazidi. Amani.
Amani. Sasa CHANUO. Zawadi ndio hiyo bana, baby, kuendesha unaweza, lazima kuendesha unaweza.
Yaani hata kama ningekuwa siwezi, mume wangu ananidekeza sana. So naamini atanipa dereva, yes.
Lazima nikufanyie hivyo.
Ah, kwa sababu ni tofauti na hisi na magari mengine.
Nitampeleka mpaka shule.
Kwa hiyo sio kama IST. Yeah, kwa hiyo kama kuna kitu kitanishinda atanipa dereva. Yeah.
Wewe tunahisi sio kama IST.
Sio magari ya kimaskini.
Ushavuka.
Yeah, muda.
Sawa.
Yeah.
Mara nyingi vikifanyika vitu kama hivi pia tunazungumzia sana comments, kwa sababu mashabiki ndio watu ambao mara nyingi wanatutazama wasanii na sisi watu wa media.
Yeah.
Tutasikia sawa, lakini mkiumwa msianze kutuomba misaada.
Tutaomba tu msaada.
Wasubiri, unajua kufa kumeumbiwa. Kwa hiyo kama umeumbiwa kufa utakufa hata kama wakitoa misaada yao. Kwa hiyo wasubiri kwenye hiyo misaada yao kama tutaomba, na huwezi kumwombea binadamu mwenzio magonjwa. Yaani kwa sababu tukapiga hatua fulani ukamwombea magonjwa. Kwa hiyo kama nikiumwa pia kuna familia yangu. Yeah, na kama nikihitaji msaada wao mwenye huruma atatoa. Asiokuwa na huruma ataacha. Kwa hiyo mimi najivunia kwa hiki kidogo nilichokipata. Kwa atakayefurahia kwa mateso niliyowahi kupitia huko nyuma, basi atafurahia. Kwa ambaye ataumia na ataongea siku nikiumwa, basi Mwenyezi Mungu amtunze kwa sababu yeye hatawahi kuumwa wala kufa. Yeah.
Kwenye jambo jema wanakuwepo wema, lakini wabaya pia wanakuwepo.
Yes, nimepitia mambo mengi.
Wale wachawi na wale wenye husda na
Yaani wenye husda, marafiki zangu walio kuniongelea mabaya, nawaambia sasa hivi namiliki Benz tena kutoka kwa mume wangu.
unamiliki bee.
Kwa hiyo wajipange sana kwa sababu kama kanipa Benz, baby gorofa ipo karibuni. Yeah.
Kwa ukitaka kushindana na kuchana maneno na CHANUO, benzi unayo?
Ukitaka kushindana na mimi una Benz? Yaani rafiki yangu unashindana na mimi, uchawi wako unaweza, mume wako anaweza kununulia Benz?
Sio tu benzi na gari.
Mimi uchawi wangu wanaosema nao, basi mume wangu kamudu kununulia Benz. Kwa mganga mzuri naye au sina?
Kuna uchawi wanaokusingizia umefanya, wajue tu umefanya kazi.
Yeah, nimefanya kazi mpaka nimepata Benz, baby wewe uogope. Mimi naogopa mpaka natetemeka mwenzio.
Hatari.
I love you my husband.
I love you too.
Thank you.